Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Mvukuza, na leo hii tuko katika wilaya ya Kati. Karibu sana katika kumwangalia katibu mkuu wa mtandao wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar, Maalim Hamadi Shekhe, akitoa nasaha zake kwa walimu wa madrasa pamoja na viongozi wa Mvukuza. Mimi jina langu naitwa Haji Kheri Vuai, tuwe pamoja.
Lakini baada ya mizigo na wanyama tuliowaingiza, si ruksa mtu kumwingilia mwenziwe wala mnyama kumwingilia mnyama mwenziwe. Mtazaa, mkizaa mtakuja kuzamisha jahazi, na twenda katika mkondo, hatujui mwaka gani tutafika juu. Mungu akafanya rehema zake, jahazi likachukuliwa na maji. Lakini kibaya zaidi, mbwa matamanio yake hakuyaweza. Mbwa ni mbwa tu. Akamchukua mbwa mwenzi wake na akajificha. Wakaonekana na paka. Paka akaambia, so Nabii Nuhu tukakataza kama tusifanye ile tendo. Paka moja kwa moja akaenda kwa Nabii Nuhu akaambia, lile tendo ambalo kwamba umetukataza mbwa kalifanya. Kwa hivyo mbwa akagonga, akasema sifanyi tena. Lakini raha ya suala baya ukikatazwa ndipo linapozidi mori. Mara ya pili akalifanya tena, paka akaona, akaenda kashtaki kwa Nabii Nuhu. Lakini vile vile mbwa akagonga, mbwa akasema sifanyi tena, mbwa akajizuia. Lakini sasa paka kashakosa kibarua, amchunguza mbwa popote atakapokwenda, analapo endapo, anamchunguza yeye tu. Siku hiyo akamwona mbwa akaenda kujificha huko machokoroni, analifanya alitokea. Hakumuuliza, akaenda juu alikuwa Nabii Nuhu, akamkamata mkono, twende zetu tufuata mie. Alipofika akaambia, kila siku akakataza, lakini hebu muangalie leo yule pale mbwa alifanya nini. Nabii Nuhu alikasirika sana, alikasirika kiasi ambacho kwamba akamwachia radhi paka, akamwambia kuanzia leo utafedheheka wewe paka juu ya tendo hili analokuja ulilokuja kuonyesha, tumemdhalilisha mbwa. Mbwa anafanya tendo baya, lakini wewe kufanya baya zaidi kuja kunionyesha uchafu wanaofanya wao. Kwa hivyo paka kaachiwa radhi Nabii Nuhu ndani ya jahazi. Ndio sababu paka akitaka fanya lile tendo kwanza huwasha jizima, waya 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 waya, wasikia wankuataka zao, wankuataka zao. Hakusema manake nini? Sikuingiliana. Kwa hivyo wale sasa paka mji mzima unajua, lakini mbwa alisameheka, paka akawa ni mwenye hatia. Ni sawa sawa na sisi, wameachwa watu wote wenye aibu mbaya, wameachwa watu wote ambao kwa wanaleta nchi aibu. Leo wanaonekana walimu wa madrasa ndio ambao kwamba wanaitia aibu hii nchi. Ukifungua redio mawio, mwalimu fulani kafanya hili kafanya hili, hata kama si kweli, ukilichunguza si kweli. Tujiulize, hawa pati yao hawafanyi, mbona kwenye mawio hawatolewi? Ati hawa waziri hawafanyi, mbona kwenye mawio hawatolewi? Hawa walimu tu wamekosa nini? Kwa sababu narfa duniana wa tanzihi dinana, dunia yetu tumeiona ina thamani, sawa? Tunaona ina thamani, lakini dini yetu tunaiona ni jambo la kawaida, si kusomesha tu, si shehe tu, si basi. Kwa hivyo tumeunda hichi chombo, maana yake ni kuzungumza ukweli uliothibiti kwa yale ambayo kwamba sisi tunafanyiwa walimu ni wananchi, tunafanyiwa walimu ni walimu wetu, tunafanyiwa walimu ni baadhi ya viongozi, kwa sababu serikali hii tulionayo sisi inapenda sana walimu wetu. Sawa eh? Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar, anawapenda sana walimu wa madrasa. Sawa, yuko pamoja nao kwa hali na mali. Sawa, lakini kuna baadhi tu ya watu wanawachafua walimu wa madrasa.
Sawa? Na mpaka sasa hivi magereza yamejaa watu wanaofanya vitendo viovu. Chasikia yamejaa mitihani. Imefika sasa hivi kwamba hizi kesi tena zishakuwa ni nyingi, angalau walimu tusaidiane hizi kesi zimalizike. Kwa hivyo miongoni mwa majukumu ambayo kwamba tunayo, kwanza ni kupaza sauti yetu moja na kusikiwa, la mwanzo. Lakini la pili, uongozi uhakikishe walimu wa madrasa hakuna yoyote atakayeshingiziwa juu ya udhalilishaji. Mimi mwenyewe napiga vita udhalilishaji na siupendi udhalilishaji na siuhitaji udhalilishaji. Kwa hiyo walimu wa madrasa watokane kabisa na suala hilo, ni suala baya kabisa, hatulipendi, serikali haipendi, hata jumuiya haipendi, na walimu wote hawapendi. Kwa hivyo tupaze sauti yetu moja kwa ajili ya kulikemea swala hili. Lakini la pili, tushikamane. Bila kushikamana hatuwezi kupaza sauti zetu. Kila mmoja aache madhaifu yake, tushikamane, tuwe na umoja wa nyuki, tusiwe na umoja wa nzi. Umoja wa nyuki akija moja kutafuna mzinga nzima unakuja, lakini umoja wa nzi wanachukua mzigo kukata ukita, kila mmoja aelekea kwake. Sawa? Tukifanya hivyo tutafika, tutaendelea, tutathaminiwa. Langu la mwisho, hakuna uongozi uliokuwa hauna changamoto. Viongozi, hakuna uongozi uliokuwa hauna changamoto. Tutakuteni, njoni kwenye jumuiya jamani, msifikirie tunakupeni pesa, twaja tufanya kazi kuitumikia jamii, twaja fanya kazi kuitumikia jamii, kwa sababu wewe katika wale waliokuwepo Allah ndiye aliyekuteua, wote ni wabora, lakini Allah ndiye aliyekuteua. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamu salah wa ita'u zakat yakhafuna yawman. Sawa? Kwa hivyo jitoleeni kwa ajili ya Allah, atakulipeni Allah yeye mwenyewe kwa kujitoleeni kwenu. Almalu mal, aljannatu jannatu, ishtaru aljannata bimali, anasema Allah katika hadithi kudusi. Sawa, mali ni yangu mimi, lakini vile vile pepo ni yangu mimi. Inunueni pepo yangu kwa mali yangu mimi. Maneno ya kibalagha, kibalagha tu, mali ni yangu mimi. Maana yake wewe mwanadamu ni wa Mungu, utakalofanya, utakalojipangia, utakaloliendesha, wewe ni wa Mungu, wewe ni mali yake Allah. Ikiwa wewe, ikiwa unachokimiliki ni kile kilicho ndani ya ardhi. Kuna watu wangapi wanasema mwakani nitajenga ghorofa, lakini siku ya pili amekufa. Kesho kutwa nitahamia nyumba yangu, lakini usiku wake amekufa usingizini. Wewe ni wa Mungu, si wewe hujajimiliki. Wewe ni mali ya watu, wewe ni mali ya Allah. Lakini na hiyo pepo vile vile ni yake Allah mwenyewe. Inunueni pepo kwa mali yake yeye mwenyewe Allah. Maana yake tekeleza kile Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokiamrisha, achana na kile Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokikataza, ili ukafanikiwe katika maisha ya kesho ambayo kwamba ni mafikirio yetu sote binadamu. Mtapata tabu sana, mtasemwa, mtakwenda kudai pesa za tozo za mwezi kwa walimu, Wengine watapokea vizuri, watakulipeni, lakini wengine watakuli maneno. Musichukiwe wala musinune. Uongozi si kununa, uongozi ni kufurahi na kucheka. Aliye kiongozi hatakiwi aoneshe ishara ya kununa katika kifua chake. Tutafika salama na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia tutavuka ndani ya mkondo huu mzuri na mzima, na Mwenyezi Mungu ajalie atupe taufiki, na Allah ajalie atusimamie katika uongozi huu na atuendeshe mwenyewe inshallah. Na kupongezeni sana kwa kufika salama, na kupongezeni sana kwa mahudhurio yenu, sana kwa haya
Asante sana kufikia hapa. Naamini umejifunza mengi kupitia kwa katibu mkuu wa MVUKUZA.
inshallah.
Tuonane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Jina langu Haji Kheri Vuai, asanteni sana.
Kila heri.